Tumeishiwa kabisa na mpango, ati tumeishiwa kabisa na agenda na plan. Watu milioni 8 ati tumekosa mtu ya kusupport kwa sisi watu milioni 8, mpaka wanaenda kutukodeshea mtu ya kitendawili. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni madharau makubwa sana? Yaani sisi watu milioni 8 hatuwezi kusupport one of us mpaka tuende tuletewe mtu ya kukodesha, mtu ya kukombolewa na tena sio mtu ati mtu ya kitendawili. Ah, hapana. Ah, sana makubwa sana. Hawa watu hawache kutusumbua, na bado ati wanatuambia sijui Jubilee itafanya mkutano gani. Nyinyi hata hamuna aibu, mumeharibu chama ilikuwa imeunganisha Kenya, mkaisambaratisha ikakosa mpaka mwelekeo. Saa hii Wakenya wote wamehama, Jubilee imebaki watu mabaki sijui watu ngapi. Ati hawa sasa mnataka kwenda kuuzia mtu ya kitendawili. Hiyo ni shauri yenu, endeni muuze kwa kitendawili, whatever is left of Jubilee, ama namna gani? Hiyo ni watu ni bure kabisa. Na nyinyi kwanza inatakikana mtuombe msamaha. Hii watu waliharibu chama yetu, wakatufanyisha kazi mingi. Saa hii tumeenda kutafuta wheelbarrow ili kusukuma hii watu, kwa sababu wametusumbua na kiburi na madharau. Bure kabisa hii watu. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja, tuko pamoja. Ati saa hii bado mnaita press conference, mnaita press conference ya kufanya nini? Nyinyi watu bure, mulisambaratisha chama. Itaingia kwa historia, I am telling you. When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that? Yani, si hiyo tumepotea kabisa. Na kuna watu bado wanaongea, mnaongea nini nyinyi? Ati chama ilikuwa chama ya serikali, mukaisambaratisha, mukaikanyaga, mukaiharibu, mpaka saa hizi ile mabaki yake ndio mnafanya ukarabati, ati kwenda kuweka kwa auction, ati mtu ya upinzani anunue mtu ya kitendawili. Nyinyi watu ni bure kabisa. Ama namna gani jameni? Yaani haijawahi kufanyika dunia hii ati chama ya serikali inaenda kunadiwa mpaka inanunuliwa na watu ya upinzani. It is going to be history. Si itakuwa historia kwa hii dunia? Na kuna wanaume bado wanaketi hapo ati wanatuongelesha, mnatuongelesha nini nyinyi watu bure? Mmeharibu chama mpaka imepotea, mnatuambia nini? Nyinyi kwendeni bure kabisa. Na mtuombe msamaha. Saa ile mko kwa hiyo ma press conference, mtuombe msamaha kwamba mliharibu chama yetu, ama namna gani? Na wakatufanyia kazi kubwa ya kwenda tena kuunda chama ingine, na tayari tulikuwa na chama yetu. Those people are very useless. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Kwa hivyo tumekubaliana, lakini we are Democrats, na sisi tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yafanye nini? Si tayari tumeshajipanga? Si tuko